Nahusu matumizi ya mkabala wa kibwege katika fasihi ya Kiswahili, nikitumia mfano na uchambuzi wa tamthilia ya Amezidi ambayo imeandikwa na Saidi Ahmed Mohamed. Naomba nianze kwa kueleza kuhusu mkabala wa kibwege, lakini ninazungumza ubwege kama mkabala au kama mkondo wa mawazo na sio ubwege kama ambavyo watu wengine wa nje wanafikiria. Kwa hiyo mimi nazungumza ubwege kama mkabala au mkondo fulani wa mawazo wa wanazuoni wa fasihi. Mkabala wa fasihi ya kibwege ulizuka baada ya vita vya pili vya dunia 1939 ambavyo vilitokea kati ya 1939 mpaka 1945 huko Ulaya. Inaelezwa kuwa mkabala huu ulizuka kutokana na kukata tamaa kwa watu. Kabla ya vita hivi, Ulaya ilikuwa imefika kiwango fulani cha maendeleo ambapo watu walipiga hatua kubwa na wakawa wamejijenga. Lakini baada ya vita hivi kutokea, athari kadhaa zilijitokeza na ambazo ziliwakatisha tamaa sana watu wakati huo. Athari za maangamizi kutokana na vita hivi zilikuwa nyingi, ambazo ni pamoja na kusambaratika kwa miji, umaskini kwa wananchi. Kwa hivyo kutokana na hali hiyo watu walikata tamaa sana. Kwa hiyo ndipo kulipoibuka mitazamo na itikadi mbalimbali. Kama tunakumbuka, kuna watu walikuwa, kuna mataifa yakawa ya mlengo wa kushoto, mlengo wa kulia na itikadi mbalimbali. Na mkabala huu wa kibwege nao ulikuwa ni miongoni mwa mitazamo hiyo ambayo ilijitokeza. Lengo la wana fasihi hasa kutumia mkabala huu lilikuwa ni kuonesha namna maisha ya hapa duniani yasivyokuwa na maana wala matumaini. Na baadhi ya waandishi wa kimagharibi wa kazi za fasihi duniani wanaohusishwa zaidi na mkabala huu ni Albert Camus, ambao hasa hasa katika insha yake ya The Myth of Sisyphus, Samuel Beckett ambayo tunaweza tukarejelea kitabu chake cha tamthilia yake ya Waiting for Godot, na mhakiki Martin Esslin. Kwa mkondo huu wa utunzi kwa kufuata mkabala wa kibwege ulianzia Ulaya baada ya vita kuu ya dunia. Waandishi mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti wa duniani walianza kuiga mbinu hii. Katika fasihi ya Kiswahili mathalan, kuna waandishi mbalimbali walioibuka na mbinu mpya ya utunzi ambayo pengine inashabihiana na mkabala huu. Inaweza kuwa si mkabala huu, lakini inashabihiana kwa kiasi kikubwa sana na mkabala huu wa kibwege. Waandishi hao ni kama vile Kezilahabi, Wamitila pamoja na Saidi Ahmed kwa kutaja wachache. Katika kazi makala hii inalenga zaidi kutazama tamthilia ya Saidi Ahmed ambayo ni tamthilia ya Amezidi. Tamthilia hii imetajwa na baadhi ya wahakiki kuwa ni miongoni mwa tamthilia ambazo zimefuata mkabala huu wa kibwege. Mathalan Njogu na Chimera 2008 wamezungumza sana kuhusu Amezidi na mkabala wa kibwege. Wafula naye 1999 amezungumza pia. Amezidi ni tamthilia ya kibwege. Tamthilia hii inajengwa na wahusika wawili tu ambao ni Ame pamoja na Zidi. Watu hawa au wahusika hawa wanaishi katika nchi inayoitwa Amezidi. Wao wanaitwa Ame na Zidi na wanaishi katika nchi ya Amezidi. Wahusika hawa wanabadilika badilika sana kwa sababu tamthilia ina maonyesho 10 na wamehusika wawili tu, lakini wanabadilika na kuchukua nafasi mbalimbali katika tamthilia. Kwa mfano, wanaigiza kama maskini wanaokula mihogo, wanaoishi katika lindi la umaskini, lakini onyesho linalofuata wanaweza kucheza pia kama bosi na msaidizi au bosi na mhasibu. Kuna nafasi pia za ualimu kwamba Zidi anakuwa mwalimu, Ame anakuwa mwanafunzi. Na kuna maonesho pia Ame anakuwa msichana mrembo, anabadilisha jina anajiita Mali au Mariam, lakini Zidi anakuwa ni kama mchumba. Kwa hiyo wamecheza nafasi nyingi lakini wakiwa wawili tu. Kwa haraka haraka tuangalie vipengele vya ubwege vinavyojitokeza katika Amezidi. Je, ni vipengele gani ambavyo vinatubainishia kwamba tamthilia hii ni ya kibwege? Tunaelewa kwamba msuko wa matukio ni mtiririko wa matukio ambao kwa kawaida katika tamthilia za Kiaristoto Unakuwa na hatua kama vile ya kwanza ni chanzo, hatua hii chanzo ambayo ni ya mwanzo na au utangulizi wa mchezo. Hatua ya pili ni ile ya tatizo inayohusika na kukua kwa mgogoro, ambapo katika hatua hii mivutano kati ya pande mbili au zaidi zinazozozana hujitokeza. Hatua ya tatu ni kilele, ambapo mantiki ya mivutano na matukio hatimaye huifikisha hadithi kwenye kilele. Katika hatua ya nne ambayo inaitwa ni mshuko, mivutano hiyo huanza kulegea na hutokea mshuko wa taharuki. Na hatua ya mwisho ni mkasa, ambapo ni suluhisho sasa hufikiwa. Hizo ni tamthilia zinazofuata misingi ya Kiaristoto. Lakini katika tamthilia za Kibwege msuko wake haufuati ruwaza ya namna hii. Mathalan, katika tamthilia ya Mezidi, matukio katika tamthilia hii hayako katika mtiririko huu ambao umezoeleka katika utunzi, kwani tukio moja katika sehemu moja halisababishi kutokea kwa tukio linalofuata. Katika tamthilia ya Mezidi matukio yamepangwa katika maonyesho 10, lakini katika kila onyesho linajengwa na tukio linalojitegemea na hakuna uhusiano kati ya onyesho la kwanza na onyesho la pili. Onyesho pengine linalofuata inakuwa ni mambo ya afya, mmoja anakuwa daktari, wanakuwa ni wagonjwa na kadhalika. Kwa hiyo hakuna tukio moja au mgogoro mmoja ambao unajenga tamthilia nzima na ambao unaweza ukaufuata ukauweka katika ukauainisha kwa misingi ya ruwaza ambazo nimezieleza hapo mwanzo. Kwa hivyo hakuna mgogoro mmoja unaojenga tamthilia, bali kuna migogoro midogo ambayo inatofautiana katika kila onyesho, na migogoro hii ndiyo inajenga onyesho husika. Eselin yeye anahitimisha kwa kusema kwamba ikiwa theater, anashadidia kuhusu msuko wa tamthilia za Kibwege kwamba ikiwa theater nzuri lazima ijengwe katika kisa kinachosimuliwa kimantiki, basi theater za hizi za Kibwege hazina msuko au kisa cha kuzungumziwa bayana. Tunaelewa kwamba wahusika katika tamthilia huwa ni watendaji wanaoiga matendo mbalimbali katika mchezo. Katika tamthilia hizi za Kibwege wahusika wake si halisi, yani wanaoweza kutambulika na kuonekana katika mazingira yetu halisi, bali hubuniwa akilini mwa mwandishi katika hali za kinjozi au kindoto tu. Kwa kawaida hawatendi chochote na badala yake huketi na kuzungumza masuala yao kidhahania tu. Wahusika wa Kibwege huyaona maisha kama ndoto. Katika tamthilia ya Mezidi wahusika hawa ni wawili tu ambao ni Ame na Zidi, na wamekaa katika pango, ingawa katika akili yao, katika ulimwengu wao wa ndoto wakidhahania wanaona kwamba lile pango ni kama kasri. Wahusika hawa wanaketi, hakuna chochote wanachofanya zaidi ya kwamba wameketi na wanasubiri. Pengine wanasubiri kwa undani zaidi kwamba wanasubiri wafadhili waje wasaidie. Ukiangalia pia kuna katika tamthilia kama ya Samuel Beckett ya Waiting for Godot, kuna wahusika wawili pia ambapo ni na wenyewe wanaketi katika mti, chini ya mti ambao uko pembezoni ya mji, wanaketi na kumsubiri Mungu wao huyo ajulikane kwa jina la Godot. Mhusika wa Kibwege anaundwa na kujengwa kupitia hali kama vile kutokuona mambo au hata kuyaona mambo hayo katika hali ya ndoto, kuketi, kutokutenda na kusubiri kama ishara kutokujitambua kwamba yeye ameketi tu, hajielewi, hana urazini. Anatawaliwa na uvivu wa kufikiri unaosababishwa na ukosefu wa urazini, ugumu wa mawasiliano unaoshadidiwa na mazungumzo ya kubwabwaja. Mazungumzo kati ya wahusika huwa ni ya kubwabwaja, pamoja na uvunjaji wa kaida za lugha au kuna kulala pia. Katika Mezidi wahusika wanaonekana kila wakati wamelala, wanakoloma. Mmoja anamwamsha, lakini wanaonekana wote wako katika lindi la usingizi, ambao mambo haya yote yanaweza kuwa yanaashiria kujisahau au kutokujitambua. Na kipengele cha tatu ni mandhari. Kwa haraka, mandhari tunaelewa kwamba ni wakati na mahali tukio linapotendeka. Mandhari katika tamthilia hizi huwa ni ya kiajabu ajabu, isiyotambulika kwa hadhira, kiasi kwamba hadhira inahushindwa kuelewa matendo ndani ya tamthilia hizo yanafanyika katika mazingira au wakati gani. Na mara nyingi katika tamthilia hizi mandhari ya kufikirika ndiyo hutumika zaidi. Kwa mfano katika tamthilia hii ya Mezidi, mandhari inayotumika ni ya pango. Wahusika wameketi katika pango na michezo, maonyesho yote yanafanyika pangoni, lakini Si pangoni tu, bali yanafanyika katika fikira zao. Nitaenda moja kwa moja katika tamthilia hii kwamba katika tamthilia za mkabala wa Kibwege mazungumzo ya wahusika huwa ni ya kubwabwaja yasiyofuatana kimantiki. Mazungumzo na majibizano ya wahusika huonekana kukosa maana na wakati mwingine wahusika hawa hushindwa kuwasiliana ipasavyo. Majibizano ya wahusika katika tamthilia hii wakati mwingine yamezidi, yanakosa ufuatano wa kimantiki kutokana na wahusika kubwabwaja. Kwa mfano naweza kutolea mfano katika onyesho la 6 ule ukurasa wa 47 kama mtu atataka kusoma. Kuna majibizano ambayo ni ya kubwabwaja tu. Ame na Zidi wanazungumza. Ame anasema tutoke wapi? Si humu pangoni, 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 pangoni. Hapana, kwenye hili kasri, kasri, sawa. Tutoke basi, twende nje, nje. Unaona kuna vitu kujirudia rudia ambako hupati mantiki ya kile kinachozungumzwa. Kama ambavyo nimeeleza mwanzo kwamba mkabala huu ulizuka huko Ulaya baada ya vita kuu ya pili ya dunia na ilitokana na kukata tamaa kwa watu baada ya vita vile. Lakini sasa tunajiuliza katika fasihi ya Kiswahili ni kwa nini kunazuka mkabala wa namna hii. Nimejaribu kuangalia nini chanzo cha ubwege katika fasihi ya Kiswahili. Kwa maoni yangu, uhakiki wa baadhi ya masuala yafuatayo ambayo nitayataja kama manne hivi yanayojitokeza katika maudhui katika Amezidi unaweza kutuelekeza katika kufasiri chanzo cha ubwege katika Kiswahili. Swala la kwanza ambayo nimeangalia ni hali za kiuchumi, kisiasa na kijamii ambazo mwandishi anazijadili kwa kina, kwamba hizi zinaweza kuwa ni sababu za waandishi wetu wa fasihi ya Kiswahili kuona kwamba nasi tunaishi katika ulimwengu wa ubwege. Katika Amezidi anajadili masuala kadhaa, mojawapo ni umaskini uliokithiri miongoni mwa wananchi. Ame na Zidi wanaishi katika lindi la umaskini. Anatumia taswira ya mhogo kwamba wanafika hatua wanakula chakula chao kubwa ni mhogo, kuashiria ni namna gani wanaishi katika umaskini. Lakini vile vile wanaishi pangoni, kwamba hawana uwezo hata wa kujenga nyumba, japo kuwa katika akili zao wao wanafikiri kwamba wanaishi katika kasri. Uongozi tulionao ndio unawasukuma waandishi wetu kuandika, kuona kwamba tu katika ulimwengu tunaishi katika hali ya ubwege. Kuna swala la rushwa na ufisadi ambayo umejitokeza sana, utegemezi wa misaada na teknolojia toka nchi za magharibi. Kuna mfumo wa elimu ambao haulengi kumkomboa mwananchi, unahimiza kukariri. Kwa mfano katika baadhi, kuna onyesho moja la 4 nafikiri, Ame ni mwanafunzi, Zidi ni mwalimu, lakini mwalimu huyu anawakaririsha, anawauliza tu kuhusu Archimedes principle, wanataja, wanakariri. Kwa hiyo ni elimu ni kama ya kukaririshwa tu ambayo ni ya kinadharia zaidi. Unapofika katika vitendo wanafunzi wanakuwa hawawezi. Na kuna swala la huduma duni za kiafya na uigaji kasuku wa utamaduni wa nje kama vile kupenda kutumia lugha za kimagharibi, mavazi, vyakula na hata muonekano. Kwamba hivi vyote vinaweza kuwa ni sababu za waandishi wetu kuona kwamba na jamii zetu za Afrika Mashariki hizi katika ni kama ubwege tu kwa yale tunayoyafanya. Jambo la pili kwa haraka haraka, sababu ya pili inaweza kuwa ni mabadiliko ya kisanaa ambayo hayana budi kutokea katika fasihi ya Kiswahili kama ambavyo yanatokea katika fasihi ya ulimwengu mwingine, ulimwengu kwa ujumla. Hususan ikizingatiwa kuwa waandishi wa kazi hizi kama ambavyo nimewataja hapo mwanzo, wao ni wasomi ambao wamesoma nadharia na falsafa mbalimbali, na hivyo kuna uwezekano wa kutumia maarifa hayo katika kuandika kazi hizi. Kwa hiyo inawezekana kuwa walisoma kuhusu mkabala huu wa Kibwege na nadharia mbalimbali, na hivyo wanaandika kazi zao kwa mlengo huu. Mwisho kabisa inaweza kuwa ni wanaandika hivi kwa sababu ya kukwepa udhibiti, kwamba yawezekana kuwa watunzi wa kazi za fasihi ya Kiswahili wameamua kujidhibiti wenyewe kwa kutumia mitindo yenye uficho kifani. Lengo lilikuwa ni kuepuka kazi zao hizo kudhibitiwa na vyombo vya dola. Katika tamthilia hii ya Amezidi, Said Ahmed Mohamed anatumia ishara, taswira na stiari mbalimbali ambazo zinahitaji kupasuliwa ili kubaini maudhui yake. Aidha, anatumia mbinu za kibwege ili kwa msomaji ambaye hatapasua stiari zilizomo anaweza kufikiria kuwa kazi hii ni ubwege tu usio na mantiki.
Hali hii humsaidia mwandishi kuepuka kudhibitiwa. Hata hivyo, swali la kujiuliza hapa ni je, matumizi ya mikondo au mikabala ya uficho katika fasihi haiwatengi na watunzi hawa na hadhira yao? Nashukuru sana, asanteni.